Kweli kwa dhati tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alitupatia tunda, alitupatia mtu ambaye kwa kweli hatutakuja kumsahau katika maisha yetu yote. Tumeishi naye kwa muda mfupi sana. Tungetamani tuishi naye muda mrefu, lakini Mungu imempendeza zaidi. Tunakubaliana na mapenzi ya Mungu, na tukiwa tunamwamini Mungu, kila jambo lina makusudi yake. Na vile vile tuchukue na labda mimi niseme tu kama kiongozi mwanamke, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mpendwa wetu hayati mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ametuheshimisha sana wanawake na ameacha historia ya kutuheshimisha wanawake. Maamuzi yake ya kumteua Mama Samia kuwa makamu wa rais, leo tumeshuhudia taifa letu likiweka tena historia nyingine ya kuongozwa na rais wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo tunapomwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akapumzike kwa amani, basi tuinue wanawake wote wa Tanzania, lakini tuliinue taifa zima kumwombea mama yetu Mama Samia ili sasa aweze kuyachukua majukumu hayo kikamilifu na aweze kuliongoza taifa hili akiongozwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tayari tumeshawasili hapa na sisi mawaziri ambao ni waandamizi katika ofisi hizo. Kwa hiyo tuna jukumu la karibu sana la kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa. Kama mnavyoona, maeneo maalum kwa ajili ya ibada ya kesho yanaendelea kuandaliwa na kupambwa kwa hadhi ya kiongozi wetu tunayemsindikiza, lakini eneo la kuhifadhi mwili wa marehemu baba yetu wakati wa buriani, maandalizi yanaendelea, tunalijenga na usiku mzima tutakuwa hapa kwa ajili ya kazi hiyo, na tunaamini kabisa kila jambo litakwenda vizuri. Na hivyo ni waombe Watanzania wote kuendelea kushirikiana kwa pamoja katika kipindi hiki cha maombolezi, lakini hasa kwa wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake vyote, lakini na mikoa ya jirani, Pwani, hata Morogoro, wana uwezo na wao wakuja kushirikiana na wana Dar es Salaam siku ya kesho, siku ya kesho itakapoanza shughuli rasmi ya matukio ya moja baada ya nyingine kuelekea katika kuhifadhi mwili wa rais wetu mpendwa hayati baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kuanzia kesho.
Kwanza niendelee kuwapa pole kwa sababu ni tukio kubwa sana, na ni tukio kubwa sana, ni tukio ambalo halijawahi kutokea rais anapokuwa madaraka, katika madaraka tuweze kumpoteza, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo ni tukio zito kidogo, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaona nchi bado iko salama, imetulia vizuri, na hasa Watanzania wakiendelea kufanya maombolezo mbalimbali. Lakini kwa mujibu wa katiba inaonekana kwamba rais anapofariki basi msaidizi wake ambaye makamu wa rais ndani ya masaa 72 takriban siku 3 au ameshaapishwa. Na leo hii zoezi limefanyika tena kwa hali ya utulivu na amani kabisa. Hili ni jambo la faraja. Lakini kwa mujibu wa ratiba iliyotoka ni kwamba Dar es Salaam kuanzia kesho na kesho kutwa itakuwa ni zoezi la kuaga mwili wa marehemu. Kesho kwa upande wa viongozi, kesho kutwa kwa upande wa wananchi. Kikubwa zaidi ni waombe wananchi wote. Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye ameacha kumbukumbu kubwa sana katika taifa letu hili. Na siku zote huwa ninasema, ndio maana wakati tunazindua stendi ya Magufuli pale eneo la Mbezi, nilisema binadamu wakati mwingine watu tunajua thamani yake pale anapoondoka. Hakika Magufuli ni mtu wa kipekee sana. Na kwa vile tumepewa fursa wana Dar es Salaam, kesho na kesho kutwa kufanya swala zima la kumwaga rasmi, ni waombe wana Dar es Salaam wote tujitokeze kwa heshima ya mwisho kwa kiongozi wetu ambaye kwa kweli ameiheshimisha Tanzania, sio kwa nchi yetu tu, sio kwa East Africa peke yake, isipokuwa kwa Afrika na dunia nzima. Leo hii ukifuatilia vyombo mbalimbali duniani vyote vinafuatilia msiba huu wa Tanzania. Maana yake ni nini? Ameinua Tanzania katika medali mbalimbali za kisiasa, kimaendeleo, za kiuchumi, lakini hadhi ya kitaifa sasa hivi imepanda kubwa sana. Kwa hiyo lazima katika ile heshima yetu ya mwisho tuje kuifanya, na niwaombe sana Dar es Salaam wote kesho tujitokeze na kesho kutwa kwa ajili ya kutoa heshima kwa kiongozi wetu ambaye ni shujaa wa nchi yetu.